E bana, nikikwambia kuhusiana na mkalimani utakuwa unakumbuka nini ambacho kiliweza kutokea wakati akitafsiri siku ambapo viongozi tofauti tofauti wa nchi mbalimbali walipokuja kutoa heshima zao za mwisho kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Jina la mkalimani liliweza ku rise pale siku ile pale uwanja wa Uhuru, na ilileta tafsiri tofauti tofauti kutokana na zile tafsiri ambazo mkalimani aliweza kuzitoa siku ile pale. Leo mkalimani amekaribishwa kwenye Leo Tena ya Clouds FM na amefanya exclusive interview na kuzungumza kwa mara ya kwanza nini hasa ambacho kilitokea siku ile wakati akifanya utafsiri au kufanya kazi yake ya ukalimani pale ambapo alitafsiri maneno ambayo hayakuwa sawa, na alikuwa akiongea rais wa South Africa anafahamika kama Cyril Ramaphosa. So msikilize mkalimani hapa kwenye interview na Leo Tena, alafu utaniachia comment yako hapo. Wewe uko upande gani? Uko upande wa Tanzania ambao alilalamika kudanganywa, au uko upande wa mkalimani ambaye alisema hakusikia vizuri kile ambacho kiliweza kuzungumzwa pale? Sikiliza hapo alafu niachie comment yako.
He didn't like traveling very much. He preferred to stay here at home.
Nilijisikia kuheshimiwa sana kwa sababu Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni mtu imara mwenye upendo ambaye alipenda pia kusikiliza na kuweza kutoa mwongozo kwa wenzake.
And I often thought that he possibly was afraid of flying in a plane, but he told me that no, he preferred to be here to continuously serve the people of Tanzania rather than be traveling all over the show.
Ninakumbuka Mheshimiwa Rais Magufuli alipendelea sana kukaa nyumbani kuliko kutembelea nchi za nje ili aweze kuwasaidia watu wake wa Tanzania. Kumradhi kwa sababu ya kutokusikia vizuri.
Unajua mimi mwenyewe sijui Kiingereza vizuri, lakini pale alipokuwa ameongea anaitwa nani, Ramaphosa, nilielewa kidogo.
Alafu ukaona
Sasa mkalimani pale alituacha sana.
Nini kilitokea mkalimani? Kweli ukusikia vizuri?
Ya, ni unaona pale ilipoanzia anavyoanza kwamba Magufuli aliniambia, si ndio? Yani imeisha. Sasa alipofika kile kipande, baada ya hapo mimi sikuweza tena kumsikia vizuri, ikawa inakatakata.
Kwa kule ndani, sio sisi huko. Makole TV ilikuwa clear.
Nyinyi mnapata vizuri yani. Na nikawa inakatakata. Kwa hiyo nikawa katika tafrani ya kuelewa tulianzia hapa Ramaphosa aongea na sasa anachoongea ni nini, na huku nikijua hadhira yeye asikia vizuri kulingana na mazingira yao. Ila mimi yale mazingira hayakuwa rafiki sana kwa mkalimani, kwa sababu pale nilikuwa sina zile gadget au vifaa vya kusikilizia, na hapakuwa na speaker. Ilipaswa kuwe na labda speaker pale kwa sauti vimsaidie mkalimani kusikia kinachoongelewa. Kwa hiyo nilikuwa mimi nasikia kutoka hewani.
Kama wengine mle uwanjani.
Na wale uwanjani wengine kwenye majukwaa walikuwa na nafuu kwa sababu speaker zilikuwa karibu nao.
Okay.
Lakini mimi pale nafanya tu sasa na niseme katika ukalimani.
Sasa samahani, kabla haujaenda.
Ndio.
Ina maana ni kwa sehemu hiyo tu, manake hizo za kukosa kupata nafasi, lakini kwingine kote tulikuwa tunakusikia unaenda vizuri, au ni sehemu hiyo tu ndo ikawa hukusikia?
Ya, na hilo swali lako ni na hasa niseme ni kipande hicho na matatizo yalianzia hapo. Kwa sababu huyu sio ndo wa kwanza ujue. Nilishaongea na rais wa Namibia, tukaenda mwanzo mpaka mwisho bila shida yoyote. Alipokuja huyu naye tumeanza vizuri, kufika kile kipande nilianza kama sisikii, kama inakata, kama inachanganya, ikarudi kidogo na matatizo yaliendelea hata kwa wenzangu waliofuatia.
Baadaye na wenyewe usikivu kwa kidogo wa tabu.
Na ilipokuwa ya tabu mwenzangu akaona ukalimani marufuku kufanya kazi peke yako.
Mlikuwa wawili.
Ikitokea dharura lazima aje mwenzangu.
Ulikuwa hujasikia vizuri pale, alafu wananchi wakatoa yowe.
Cheka.
Lile yowe wewe yani nini kilitokea wakati unasikia watu wametoa yowe? Uliwaza ni kwa ajili yako ama nini ambacho ulikuwa unakiona muda ule?
Aina ya kicheko kilichotoka kilinieleza kwa sababu nilikuwa natambua kuna kama mkalimani professional, nilikuwa kuna kusikia vitu vizuri. Inawezekana hiki wanachocheka sasa kuna kitu Hakiko sawa. Walivyocheka yani maana walifanya nikaelewa hiki kicheko ni changu mimi.
Ulihisi wanakucheka?
Yeah, nilihisi kabisa kabisa kabisa, to be sincere.
Okay. Sasa kwa muda ule ulikuwa na hali gani?
Sasa kwa sababu nilikuwa sikii, nikawa yani sasa mkalimani akili ilivolve haraka. Nikawa kuna kitu hapa kitakuwa hakiko sawa.
Hakiko sawa.
Sasa tunasema Mungu jalia, Mungu saidia, ndio ikawa kama imerudi ile sauti, nikampata Ramaphosa.
Vizuri.
Nikaweza kulinki na kile kipande. Sasa pale ndio nikasema sisi tunafanya kitaalamu, unashauriwa kufanya kitu kinaitwa retrospective interpretation.
Ndio.
Yaani unakalimani kwa kwenda mbele huku ukirudi nyuma. Kwenda mbele manake lazima uendelee kumsikiliza anachozungumza, lakini rudia nyuma kuweza kukava ile gap iliyo.
Okay.
Ndio nikavuta ile tukasonga mbele.
Iliyoachwa.
Ili kama kucheka watu wacheke kwa pamoja, kusimama wasimame kwa pamoja.
Sawa. Ni pale ambapo hukusikia vizuri ilikuwa unyamaze. Kwa nini sasa ukatupa tafsiri sasa ambayo hatujui umeisikia kutoka wapi?
Ya kitu sicho.
Sawa sawa. Niongeze tena.
Ndio.
Mkalimani wakati unapokalimani, anapokalimani kuna kitu kinaitwa cues, Q, C U E S, cues.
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 Cues ni zile sauti anazozisikia.
Hata kama zikiwa moja moja.
Ni cues. Kwa hiyo zaweza zikaja vizuri, zikija vizuri na unapata nyinyi tunapata kitu kiko sawa. Zikija zile cues zinakatika, zinakuwa juu, zinakuwa chini, kumbuka ile mada zinamsumbua hata yeye. Kwa hiyo inaweza kupelekea kupata tafsiri kama ile. Sasa swali lako la msingi, baada ya kutokea vile, mimi brain, ubongo ulikuwa unazunguka kwamba Mheshimiwa Ramaphosa kafikia kaishia hapa, na context ya muktadha wa anachokizungumza ni hiki. Sasa zile cues zinakuja zina katakata.
Kata.
Kwa hiyo sasa nikawa sisikii vizuri. Sasa tukusema kumbuka hicho kitendo ni cha haraka sana. Kwa hiyo ndio ikatoka ile tafsiri. Na ndio maana baada tu ya kusikia kwa usahihi kama mkalimani nielewa kwamba nilichokisikia nilikuwa naelewa akisokipata sawa sawa, nikaweza kutoa ile tafsiri ambayo ni sawa sawa. Kwa hiyo jibu liko pale. Yaani sawa dereva tu gari kupinduka, unashangaa labda alienda hivi anafanya hivi hivyo mpaka labda ikasimama sawa sawa.
Mpaka ikasimama sawa sawa.
Exactly.
Lakini pia watu waliguna kwa sababu watu wanavyozungumza inasemekana kwamba lile neno lenyewe la kutafsiri ni kama uliliogopa kwamba kwenye hadhara
Kwenye hadhara
Okay.
kulitamka kwamba alikuwa hapendi
Kusafiri.
kusafiri.
kusafiri, kama ulikwepa.
Kwamba uliamua kutumia protocol.
Na watu wengi sana walilala kwenye hiyo, katumia protocol hekima.
Walitafsiri hivyo kwamba na kwa nini uliogopa, ambao sio jambo baya, ni jambo la kawaida.
Ndio.
La kujivunia, sio tu la kawaida.
Kwenye hilo unasemaje?
Kwanza niseme, nitaeleza baadaye huko nakwendako, nitaka watu watakajua taaluma ya ukalimani ikoje.
Ndio.
Lakini sifa ya mkalimani, unatakiwa kuwa na msamiati wa